Na coronavirus ambayo hii ni mpya inaitwa novel coronavirus ambayo imeleta madhara mengi especially kule China katika ile jimbo wa Wuhan. Na sasa hivi imeshaendelea kwenye nchi nyingi, na mpaka jana tuliona karibu wagonjwa 368 wamefariki na zaidi ya watu karibu 1,017 walishapata ugonjwa na outbreak inaendelea. Kwa hiyo kuzungumzia coronavirus ni kirusi ambacho kipo siku nyingi. Kuna aina zake. Kwa mfano mwaka 2003, 2004 tuliona kulikuwa na ile mafua ya ndege ambayo inaitwa SARS. Ile pia ni aina ya coronavirus ambayo walikutokea. Kuna nyingine inaitwa MERS ambayo hiyo ni inatokea mara nyingi kule kwenye nchi za Middle East, ambayo tuliona pia imetokea outbreak ya namna hiyo. Kwa zote zile ni jamii ya coronavirus. Kwa hiyo hii mpya inaitwa novel coronavirus. Novel coronavirus huyu ni novel, maana yake ni new, yani mpya. Kwa hiyo coronavirus mpya ambayo tumeona sasa inasababisha outbreak. Na naomba ijulikane kwamba virusi kama ilikuwa virusi vingine vilivyopo ni aina moja wapo ya wadudu ambao wanaweza wakashambulia binadamu au wanyama. Lakini kwa huyu kirusi ambao tunazungumza sasa hivi, nafikiri tumepata taarifa zake nyingi. Ni kirusi ambaye naturally anapatikana kwa wanyama, kama anapatikana kwenye wanyama kama popo, lakini pia hata kwa wanyama kama ng'ombe au nguruwe. Wakati mwingine inasababisha wanapata mpaka ukiona ng'ombe anaharisha au nguruwe au nini, inaweza kawa pia ni coronavirus inasababishia. Binadamu anaweza kaipata kutoka kwa hao wanyama, aidha kama tumeambiwa kwamba inaonekana watu wamekula viumbe kama popo kule China. Lakini pia binadamu pia anaweza kaipata kutoka kwa binadamu mwingine, ambayo hiyo ndio inakuwa ni hatari zaidi. Tunasema ni human to human transmission, ambayo ni inaambukizwa kwa njia ya hewa. Kwa sababu kwa binadamu hawa virusi wanakaa kwenye hewa, kwenye njia ya hewa. Inaweza kawa ni kwenye njia ya hewa ya juu au ya chini. Na kuna cases ambazo zimeonekana sio kwa njia ya hewa ya juu tu, lakini chini pia, na kwa sababu mfumo wa hewa umegawanyika. Kuna sema upper respiratory tract infection na lower infection. Kwa hiyo hawa virusi pia wanaweza kaenda kwenye wakasababisha the infection chini au juu. Kwa hiyo kwa binadamu hiyo ni njia kubwa, na ikishatokea kwa binadamu maana yake jinsi unavyoweza kuipata kwanza ni kwamba mwingine labda akikohoa karibu na wewe, akipiga chafya karibu na wewe, au kutemea mate. Kwa hiyo ndio maana nasema wale watu ambao wakiwa wanaugua ni vyema wakatumia mask kuweza kuziba mdomo, na mara kwa mara kila ukishagusana na mtu au ukishagusana na wagonjwa. Kwa mfano sisi watumishi wa sekta ya afya lazima unawe mikono, lazima utumie antiseptics kama hii ambayo tumeona hapa. Kwa hiyo nikishamuona mgonjwa hapa ni lazima nitatumia na nawa na hiyo antiseptic ambayo imewekwa hapa. Lakini dalili za huu ugonjwa ni zinategemea. Mtu anaweza tangu umeanza kuambukizwa siku ya kwanza, mtu anaanza kupata hii tatizo kuanzia siku ya 4 mpaka siku ya 7. Average ni siku 5. Tunasema incubation period ni 5 days. Kwa hiyo dalili zinaweza kawa ni ndogo au zikawa ni kubwa zaidi, ambapo mara nyingine mgonjwa, jambo la kwanza ni homa. Yaani asilimia 89 hadi 89 wagonjwa wanapata homa ambao wana coronavirus, yani hii novel coronavirus. Lakini pia wanapata sana kikohozi, kwa sababu huyu anasababisha sana pneumonia. Anasababisha infection kwenye lungs, unasema pneumonia. Kwa ni viral pneumonia ambayo inakuwa wakati mwingine ni severe. Kwa hiyo pamoja na homa, lakini mgonjwa atapata kikohozi. Kikohozi kinaweza kaa asitoe makohozi mwanzoni, lakini baadaye pia mgonjwa anaweza kupata kitu inaitwa secondary bacterial infection. Yaani bakteria pia wanaweza kaingia tayari kama virus washaingia, wakasababishia pneumonia zaidi, na mgonjwa anaweza katoa makohozi sasa baadaye. Lakini pia pamoja na hayo mtu anapata maumivu ya misuli, tunasema malaria, lakini pia fatigue, yani mwili una uchovu ambao hauelezeki. Na wakati mwingine unaweza kupata mafua pia imetokea. Lakini kuna cases ambazo zimekuwa reported watu wamepata mpaka diarrhea.
Yani kuna watu wanapata diarrhea, yani wanaharisha, mtu ameharisha, ambao kama hiyo tunaona sana kwa wanyama kama ng'ombe au nguruwe ambao wakiwa na coronavirus wanaharisha sana. Kwa hiyo hizi dalili zile kubwa ambazo tunaweza kuziona. Na sasa manake unajua virusi vyote au vingi vinakuwa na dalili kama hizo. Lakini jambo la muhimu sana kiepidemiolojia ni kwanza pia lazima kuangalia kama mgonjwa amekuja au mtu amekuja na hizo dalili, lazima uulize kama amesafiri labda kutoka kwenye zile nchi ambazo tayari zimesharipotiwa kama kuna ugonjwa. Hiyo ni clue moja hapo ambayo inakusaidia. Lakini pia kama ameshikana au amegusana na mtu ambaye amesafiri kutoka kwenye hizo nchi, hiyo pia ni jambo ambalo linaweza kutusaidia kuweza kufikia diagnosis tunasema, au kufikiria kwamba ni coronavirus. Kwa hiyo manake dalili hizi ndizo ambazo zinaleta matatizo sana kwa watu, na ndio maana tunasema kwa sasa hivi hatuna matibabu sahihi, matibabu ya moja kwa moja ya coronavirus. Lakini sasa hivi tunatibu hizi dalili, kwa sababu mtu akiwa na homa kali lazima tumtulize homa, na lazima kama ana kikohozi lazima tumpe dawa za kikohozi. Akipata pneumonia, kama ni tumeona kama ni bacterial pneumonia imeingia, pia tutampa dawa za kuweza kutuliza ile pneumonia yake. Kwa hiyo matibabu sasa yamekuwa ni tunasema ni supportive, kwa sababu tunaamini virusi mara nyingi, aina za virusi nyingi mara nyingi huwa ni tunasema ni self limiting, yani zinaishaga zenyewe, lakini inapokuwa severe ndio hiyo unaona mpaka watu wanafariki, kwa sababu kuna wagonjwa wamefika na dalili ambazo mpaka wanaenda kupelekwa ICU na kuweza kuwekewa mipira kwa ajili ya kusaidia, mashine kwa ajili ya kusaidia kupumua. Kwa hiyo ukizungumzia hii novel coronavirus, naweza nikaizungumzia kwa kiasi hicho, lakini jambo la msingi kabisa katika kuzuia, especially hapa kwetu, nafikiri serikali washazungumza kwa upande wao kuhusu mambo ya safari na nini na nini, lakini sisi wenyewe kuwa makini, yani kuweza kuwa makini, kuweza kujizuia, tunasema infective and prevention control. Maana tuweze kutumia njia kuweza kukinga tusipate ya maambukizi, especially sisi watu ambao tuko kwenye sekta ya afya, ambao tunapokea wagonjwa wengi. Hata huko mtaani tumeona hata pale airport wameweka antiseptics. Jana waziri alienda pale, wameweka antiseptics ambao mtu wakifika kuna sehemu wananawa, wanapimwa joto. Kwa hiyo maana lazima kila mtu lazima kwa nafasi yake ajitahidi kuweza kukinga, yani kujikinga mwenyewe. Kila baada ya kugusana na mtu nawa mikono au tumia antiseptic. Ni muhimu sana. Kama unaona kwamba una mafua makali au una dalili zozote, lazima utumie mask kuweza kukinga wengine wasipate hiyo tatizo. Na hata ikitokea kama hauna namna ya kujikinga, hata kama hujapata hizo mask, ni wakati mwingine tunashauri kwamba kama unataka kupiga chafya kwa usifunike mdomo kwa vidole, kwa sababu vidole hivi bado zina nafasi ya kuweza kutoa. Unaweza ukatumia hapa kwenye kiwiko ukapiga chafya, walau hapa inaweza ikakinga zaidi. Lakini kama ikiwezekana uweze kutumia mask iweze kusaidia ili tatizo lisiendelee.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo utakaoanza Machi 2020 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.